Bwana, tunajua kabisa nyimbo ya kwanza ya number 1 ambayo ni ya Rayvanny Vanny Boy iliweza kufanyika na Rayvanny mwenyewe, lakini pia na Zuchu. Lakini this time tumeona kabisa kitu ambacho kimekuja ku happen katika nyimbo hii hapa ni Rayvanny kuweza kumshirikisha Menisa kutoka kipande kile pale cha Marekani na bana Music to the World. Na kitu hiki hapa bana kimeweza kufanya tofauti kabisa, na watu wengi wakiamini kabisa kwamba Zuchu she's the best, lakini pia Menisa pia ni the best vile vile. Lakini kama vile pia Zuchu ameweza ku appreciate kile kitu ambacho ameweza kukifanya Menisa katika verse ambayo yeye pia aliweza kuingiza. Tumeona kabisa kwamba katika nyimbo ile pale ya Rayvanny Firstly, Zuchu aliweza kuingia katika verse ya pili, lakini hii nyingine tumeona kabisa Menisa ameweza kuingia katika verse ya kwanza. So unaweza kuona tofauti, lakini all in all ni kama vile wote wameua. So Zuchu bana ameweza kufanya harakati zake na ameweza kufanya kitu kikali sana, lakini pia bana Menisa ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuua sana, lakini pia watu wengi wakitaka kuwa compare kati ya Menisa na Zuchu kwamba ni nani ambaye ameweza kuua sana katika ngoma ya Vanny Boy Rayvanny. So majibu yake bwana yapo hivi, nenda katika YouTube channel, so unaweza kutafuta number one, my number one, si ndio? Lakini ukaweka number one ukaipata ile number one ya Rayvanny lakini pia na Zuchu, lakini baadaye pia ukaweza kuitafuta number one remix ambayo ni ya Rayvanny na Menisa. So bwana, ukishazisikiliza zote hizo hapo mbili, hapo ndipo ambapo utaweza kupata majibu yako na kuweza kuona which one is the best song. So unaweza kupata majibu, lakini mimi siwezi kukuambia kwamba Zuchu ameua wala Menisa ameua, lakini ninachojua mimi wote wamefanya kazi nzuri sana na kazi ambazo ni konki, lakini kujua who is the best, hilo swala mimi nakuachia wewe hapo ambao uweze uende kuangalia. So mashabiki wamekuwa wakipambanisha vitu fulani hivi ambavyo baadaye vingeweza kuleta uchochezi sana kati ya watu wawili ambao wameweza kushindanishwa, lakini Zuchu anaonekana ni moja kati ya wanawake ambao wapo strong, lakini pia wamekuwa wakijua kitu ambacho wamekuwa wakikifanya. Menisa ni international, mtoto kutoka Marekani, mtoto mkali sana, mtoto ambaye ana kila hadhi, ana kila sababu ya kuwa mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa sana, lakini pia mmoja kati ya wasanii ambao wana mafanikio, na Waafrika wengi wamekuwa wakijivunia Menisa kwa sababu amekuwa mmoja kati ya wasanii ambao hawana roho mbaya, unaweza kuinvite na anaweza akaitika. So ni kitu kikubwa sana hicho hapo, na ni kitu cha kujivunia sana kuwa na Menisa, lakini pia kitu cha kujivunia kuwa na Zuchu. E bwana, Zuchu baada ya kutoka na kibao chake cha Sukari, Zuchu sasa hivi amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiacha watu hoi sana katika social media kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. E bwana, buti ambalo ameweza kulivaa Zuchu na staili ambayo ameweza kukaa kama vile kashika miogo sijui vitumbua, e bwana, ni kitu ambacho kiliweza kuwacha watu hoi sana, lakini pia watu wengi wakiamini kabisa kwamba Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao pia wana comedy fulani hivi ambao yeye angeweza kufanya kila kitu kuhakikisha tu kwamba watu wangeweza kufurahi, lakini watu wangeweza kunoti kitu fulani hivi. E bwana, viatu vile pale bana, ukiviangalia kwa makini unaweza kusema kama vile bichwa la ng'ombe au bichwa la nini hili hapa, kwa sababu bwana viatu vyenyewe havieleweki vile pale, lakini akipiga na soksi yake nyeusi na kisketi chake, lakini pia blouse yake nyeusi, na akionekana kabisa yupo seriously, na aliweza kusema hivi twenzetu gym, lakini akaweza kuweka hashtag siku 30 na Zuchu. So Zuchu bwana ni mmoja kati ya wanadada ambao wamekuwa akiwakilisha vyema sana East Africa, na amekuwa miongoni mwa watu ambao kusema za ukweli hashikiki hata kidogo, na amekuwa mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli lazima tu umpe respect yake, kwa sababu the way ambavyo Zuchu amekuwa akifanya mambo yake, lakini pia the way ambavyo amekuwa akiact, lakini pia ufanyaji wake kazi umekuwa ukivutia sana watu wengi, na watu wengi wamekuwa wakijivunia sana uwepo wa Zuchu, kwa sababu Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwakilisha vyema taifa letu hili hapa la Afrika, lakini pia East Africa, lakini pia Afrika kwa ujumla.
Kutokana na vile ambavyo amekuwa na melody kali sana, sauti ya kumtoa nyoka pangoni, lakini pia na madoido yake. Kusema kweli, creativity ambayo ipo kwa Zuchu ndio kitu ambacho kimekuwa kimbeba. Achana na vitu kama hivi hapa, sijui kufanyeje. So pozi hili hapa bwana, unaweza kuona Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao wameweka pozi kama vile amelewa, kama vile yani hapa bwana unaweza usipate majibu kamili kutokana na kitu ambacho ameweza kukifanya Zuchu, kama vile kakti fulani, yani kama vile kaji tupa fulani hivi, na kitu hicho hapo watu wengi wakaweza kufanya definition, wakaweza kuweka definition zao na watu kusema kwamba amevaa mabuti ya nini, sijui mabuti ya vile, mabuti ya jimu, kila kitu watu waliweza kuongea kutokana na uvaaji wake. Na kitu hichi hapa bana ni kitu ambacho ni style na ni fashion by the way. Kitu ambacho ameweza kukifanya ni fashion, kwa sababu huyu hapa ni artist, na artist lazima uwe na muonekano ambao ni tofauti kabisa na mtu mwingine, na hapa Zuchu akaamua afanye kitu kama hiki hapa. E bwana, tumeweza kuona mapenzi makubwa sana kati ya watu ambao wapo ndani ya WCB. WCB kweli pale ni as a family, yani wherever the case pale utaenda pale hauna ndugu hauna nani, lakini ukishaingia tu Wasafi Classic, basi watu wengi huweza kuact as a sisters, as a brothers, as a mothers, as a father. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho huweza kufanya WCB iweze kuimarika na kila mtu aweze kumwombea mwenzake heri. Na kitu hiki hapa kimeweza kutokea baada ya siku ya kuzaliwa ya Lukamba, na kitu ambacho ameweza kukifanya Zuchu ni moja kati ya vitu ambavyo ni vya tofauti sana, na kuonekana Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao wana appreciate kila kitu ambacho kimeweza kutokea kwa Lukamba. So bwana Zuchu aliweza kusema maneno fulani baada ya kuweza kuweka klipu ambayo imekuwa ikimuonyesha kama vile kuchukuliwa picha na Lukamba, lakini pia kama vile Lukamba amekuwa akimwambia maneno fulani hivi ya kumtia ujasiri, lakini pia ya kumtia nguvu sana Zuchu. Lakini pia baada ya kusema vyote hivyo, Zuchu aliweza kusema kwamba hivi leo kazaliwa kakaangu Lukamba Official mwenye roho ya kipekee. Una mchango mkubwa sana kwenye keria yangu kaka. Nashukuru na Allah akulipe kwa mema wako, kwa wema wako. Amin. Lakini pia akaendelea kusema happy birthday Lukamba, ambapo tuliona siku ya jana ni siku ambayo Lukamba, ambapo ni photographer huyu wa Diamond Platnumz. So unapomuona Diamond Platnumz lazima umuone Lukamba, na Lukamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akikubalika sana na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz amekuwa akijivunia sana. Lakini pia bwana Lukamba alikuja na kuweza kukomenti amin dada angu, God bless you. Lakini bwana Romy Jons kama kawaida yake hakawii kuharibu, alikuja na kusema kwamba roho ya kipekee ipoje Zuhura jamani, halafu akaweza kuweka vimoji kama vile vya kushangaa. Ni kama vile Romy Jons amekuwa akimpinga Zuhura kutokana na roho ya kipekee, kwa sababu yeye Romy Jons ni kama vile amekuwa akitaka kufafanuliwa kwamba hiyo roho ya kipekee wewe Zuhura ambao umemwona nayo Lukamba iko wapi? Mbona kama mimi sijawahi kuiona? So bwana, kitu hicho hapo ni kitu ambacho kweli unaweza usione kila kitu ambacho kimeweza kutokea kwa mtu ama mtu angeweza kufanya kitu gani, lakini ukweli kila mmoja huweza kupenda mtu kitu fulani ambacho ameweza kukifanya. So ni kama vile labda Zuchu ameweza kupenda the way ambavyo Lukamba aliweza kumtreat pale ambapo alivyokuwa Wasafi na vitu vingi sana. So ndo hivyo bwana, Lukamba ni mmoja kati ya watu ambao ni malegendary sana pale kwa WCB na ni wa muda mrefu sana na amekuwa akiongozana sana na Diamond Platnumz sehemu tofauti tofauti.